للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du.
Karibuni ndugu zetu katika iman katika kipindi hichi cha Albayinat.
Albayinat ni kipindi ambacho kinakujia kupitia African TV kinachosherehesha Qur'ani kwa lugha nyepesi na rahisi.
Na leo ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, tutaanza aya ya 3 katika surati Al-A'raf, lakini kabla ya kuanza kwanza tusikilize tilawa.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Yani fuateni ma unzila ilaykum min rabbikum, yale yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi, na msiwafate ambao ni isokuwa hao auliya, ikiwa hao mmewafanya ndio wapenzi wenu. Qalilan ma tadhakkarun, ni uchache kabisa ambayo mnaridhika nayo. Wa kam min qaryatin ahlaknaha, vingapi miongoni mwa vijiji au miji tulioiangamiza. Fajaaha ba'suna, ikawajia adhabu yetu, bayatan au hum qailun, usiku au mchana, wakati wanapumzika katika kailula. Fama kana da'watuhum, haikuwa maombi yao au misemo yao au dawa zao wanavyodai, an idh jaahum ba'suna, pale
Fama kana da'wahum au da'watuhum.
da'wahum, nimesema da'watuhum. Fama kana da'wahum, hayakuwa maneno yao au maombi yao, wakati idh jaa ba'suna, wakati inapokuja adhabu yetu, illa anqalu, ila husema inna kunna dhalimin, sisi ni madhalim. Yani hawakiri dhulma yao ila baada ya kuja adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, tutawauliza wale ambao wamepelekewa wajumbe au ujumbe. Wala nasalanna almursalin, kwamba Allah atawauliza pia mitume, atawauliza wajumbe ni kitu gani waliweza kupokea na kujibu na kustaslim kwa wale waliokwenda wakawapelekea dawa, na waliopeleka dawa pia wataulizwa, na hali ya kuwa Allah anajua kwa ilmu kwamba kitu gani walichofanya. Naona tungekwenda
Naam, sahihi. Mimi nafikiria katika hizi aya shekhe, pamoja na ndugu yangu mtazamaji, kuzifanyia rabt, kuzifunga baina ya aya zilizopita na aya za leo, kwa sababu aya za mwanzo ilikuwa za ashiria Qur'an kwamba ameshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala asiwe na katika nafsi yake dhiki au pia shaka, na wala isimfanyie kama ni kitu ambacho kinakuwa kina uzito mkubwa sana kwake kama vile kero. Aya zinazofuata zinaamrisha tufuate kile kitabu, ittabi'u ma unzila ilaykum. Hata baadhi ya ulama wanasema rahmatullahi alaihim kwamba hii ilikuwa kwamba kitabu unzila ilaik, kwamba anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ilikuwa wakiambiwa umma wake. Kateremshiwa Mtume Mwenyezi Mungu ambaye ndio ni mubashiri moja kwa moja, lakini hata sisi pia kimeteremshwa kitabu kwa ajili yetu. Aya inayofuata ya tatu ni agizo ya hichi kitabu, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Kisha baada ya hapo ni yale tuliyozungumza kwenye kipindi kilichopita kwamba mwanadamu hawezi kukaa kuishi bila kuwa na kitabu chochote kile, lazima awe na mfumo. Kaamsha kufuata kitabu. Aya hiyo hiyo akisema kwamba wala tattabi'u min duni awliya qalilan ma tadhakkarun. Takriban aya naona kwamba kwa leo mwanadamu lazima awe na muongozo, na muongozo umeambiwa uweze kufuatwa ili mwanadamu aweze kuokoka. Na baada ya hapo ndo ikazungumzia munasaba kwamba wale watakaoacha muongozo Mwenyezi Mungu atawaangamiza, sababu aya imekuja maangamivu, hatuoni wamefanya nini. Yaani ukitafuta munasaba wa aya kwamba hii adhabu iliyotajwa, kam min qaryatin ahlaknaha, kuna kitu gani nyuma kimepita? Maanake ni kuacha muongozo, ndio mtu atafanya machafu mbalimbali. Fajaaha ba'suna bayatan au qailun. Mimi nimalizie tu hapa kwamba mwanadamu katika sehemu kubwa sana ni kuogope Mwenyezi Mungu kuchukua ala ghirra, yani kuchukua sehemu ghafla, yani umejisi uko ndani ya amani, uko ndani ya utulivu. Mwenyezi Mungu ataja wakati, ima wakati wa usiku wamelala au wamelala mchana, walbaituta la yakunu illa billayl. Naam, kwa hiyo wakati wa mapumziko ndio Mwenyezi Mungu anakuja kukuchukua. Hii ni sehemu nzito sana. Ala kuli hali, nilikuwa napenda kuangalia hizi munasaba kabla ya kuziangalia kwa upande wa ahkam, kwamba hivi vijiji ambao Allah anasema ni vingapi tumeviangamiza, alafu hatuone wamefanya nini, lakini tukirudi nyuma kwamba kuna muongozo wa Qur'ani wameuacha. Wallahu a'lam.
Kuna jambo ambalo mimi nalifikiri hapa katika ittabi'u wala tattabi'u. Allah aliposema ittabi'u ma unzila ilaykum, fuateni kile kilichoteremshwa kwenu, alafu akasema wala tattabi'u, msifuate kinyume na kile kilichoteremshwa kwenu. Ndani yake kuna kusisitiza kwamba lazima watu wafuate kitu halisi, kile kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kuingiliwa na mafunzo mengine au tafsiri zingine zisizokuwa zile ambazo alizoziteremsha Allah na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefafanua. Kwa hiyo utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremsha Qur'ani, katika aya za Qur'ani zilisema kwamba waanzalna ilaika dhikra litubayyina lahu ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Muhammad hii Qur'ani ili wabainishie. Kwa hiyo Mtume amebainisha kile kilichoteremshwa kwake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ambacho kama alivyosema kimeteremka kwa umma pia. Kwa hiyo hapa kuna ule msisitizo kwamba watu wasije wakazusha wakaingiza jambo lingine ambalo halipo katika yale mafunzo aliyoteremsha Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kuongezea katika aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kam min qaryatin ahlaknaha, na ni miji mingi tuliiangamiza. Yani katumia kam, ingawa sio kam na istifham, kam khabaria, bi maana kathir, kwamba miji mingi tuliiangamiza. Na sababu ya kuiangamiza ni kukataa wito wetu, tuambie ittabi'u ma unzila ilaykum, kwa sababu ittabi'u ma unzila ilaykum inaingia, anaingia mtume, kinaingia hicho kilichoteremshwa, na kilichoteremshwa kinaingia kitabu na sunna. Sasa walipokataa hiki tuliwaangamiza. Kwa ni ujumbe kwa wale ambao wamejiwa na huyu mjumbe na hiki kitabu, alafu wakakataa, yatawafika kama waliwafika wale wenzao, na wala hilo si gumu, kwa sababu kuna miji mingi kama vile sehemu nyingine anasema wa kam min qaryatin ahlaknaha
Wa hiya dhalima
ahlakna hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajat ahlaknahum fala nasira lahum, kwamba kuna miji mingi tuliangamiza ambayo watu wake walikuwa na nguvu zaidi kuliko hata wao waliokutoa hapo, wakakataa.
akhrajatka.
Tuliwaangamiza na hawakupata wa kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo ni wito wa watu kutakiwa wamfuate huu ujumbe na wamfuate mjumbe kwa maslahi yao na faida yao. Ndio maana huku chini tunaona aya zinatiririka kuelezea kwamba wote watakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliofikisha ujumbe na waliofikishiwa ujumbe waliofanyia kazi vipi. Na
Alafu kwenye aya hii inaosema fajaaha ba'suna bayatan au hum qailun, sijui ndo kisasa au ndo zamani wasema, inaonyesha kwamba na ilivyo kuna wengine watakuwa wamelala mchana na wengine sehemu nyingine ni usiku. Kwa hiyo lau kama yaja adhabu au kija kiyama, hiyo siku ya kuja kiyama pia wengine itakuwa wako kwenye usiku na wengine wako mchana wamepumzika. Sijui hiyo mwaiangaliaje?
Naam, sahihi sahihi sahihi.
Maana ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama watu sasa hivi wana jiografia, basi Mwenyezi Mungu ndo aliyoiumba mpaka kwenye kusema, hakusema tu kitakuja kiyama mchana au kitakuja adhabu ni labda ni usiku, lakini yaweza ikaja adhabu ya Allah ya hii dunia, au sivyo? Kama tunavyoona leo kwatokea mafuriko sehemu, kwamba mji fulani kumetokea mafuriko, kumetokea kimbunga, lakini kwao ni mchana, saa 7 mchana, au sivyo? Na kwetu sisi ni usiku. Yani ni katika kitu ambacho kwenye aya hii nakubaliana na swala hilo kwamba kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi hatujua, na hizi elimu tulizonazo zatoka kwa Allah, kwamba kuna wakati wa baituta ni usiku umejilaza, lakini kwa mwenzio huo usiku nao ni wakati wa kailula.
Fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna dhalimin, ambao ni aya 5 hii. Kwa leo baada ya adhabu ya Mwenyezi Mungu kuja, malalamiko yao, maombi yao, manake ni majuto.
Maneno yao.
Ni kusema kwamba sisi vilio pia, kusema tadharru, manake pia ni kusema kwamba inna kunna dhalimin, kwamba sisi tulikuwa ni wenye kudhulumu nafsi zetu, kuacha ambayo tumeamrishwa na kuyafanya tofauti.
vilio.
Inshallah tuchukue mapumziko mafupi, tumwage mtazamaji, tutarudi tena inshallah. Ndugu yetu mtazamaji, biidhnillahi taala tunachukua mapumziko mafupi kisha tutarudi tena. Fabqu maana.
الهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات،
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na tulikuwa kabla kuna mapumziko tukisherehesha aya ya 5 min suratul A'raf, na nikiwa na idadi ya mashekhe wakidadavua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Sheikh Ali Nasr, fama kana da'wahum ja'ahum ba'suna illa qalu inna kunna dhalimin.
Jamani, fama kana da'wahum jaahum ba'suna illa an qalu inna kunna dhalimin, pale ilipowajia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ambayo imetajwa kwamba inaweza ikawajia wao hali ya kuwa wameghafilika, wamelala siku au mchana. Kipindi hicho majibu yao baada ya kuja hiyo adhabu, sasa hapo ndipo watakapokiri kwamba sisi tulikuwa tumeidhulumu nafsi zetu kwa kutoamini, kwa kutokubali mafundisho ya Uislamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya hapo, fala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, kwamba wale ambao waliotumiwa mitume na waliopewa ujumbe ambao ndio sisi binadamu waliopewa na ujumbe, majini, hawa wataulizwa siku ya Kiyama na wale waliotumiwa ujumbe ambao wale waliobeba ule ujumbe wenyewe ambao ni mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia wataulizwa siku ya Kiyama. Hii kuonyesha kwamba kuna udhibiti wa hali ya juu katika ya haya matendo ya wanadamu wanayotenda, kiasi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume, amewatuma katika umma mbalimbali. Sasa wataulizwa mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, mmefikisha? Na wataulizwa wale ambao wamefikishiwa, je, ujumbe umefika? Na kila mmoja atakiri kwamba amefikishiwa ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kuonyesha hilo, ndio maana hapo mbele imekuja neno fala na kusana. Unajua kasu hii ina maana pana sana, kufuatilia kitu kwa undani. Maana tafsiri fupi ya tafsiri ya karibu fala na kusanna ya ujumla ni kwamba tutawalipa, lakini kuwalipa baada ya kuwa kufuatilia kimoja kimoja.
Ni baada ya tatabu na kufanyaje?
Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, atakaifanya hata ikiwa uzito wake ni punje ndogo.
Khairan. Inshallah.
Maanake wanasema dhara ni punje ndogo ambayo katika hali ya kawaida uione, pengine mpaka utumie darubini ndio utaweza kuiona hiyo punje. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atawalipa ukifanya jambo lolote, hata likiwa dogo la kheri na hata likiwa dogo la shari. Sasa hii inakuja kwenye maana pia fala nakusanna alaihim, tena biilmi. Mwenyezi Mungu anasema kila kitu anakijua, kimehifadhiwa, kama ilivyokuja katika aya nyingine, ahsahu Allahu wa nasuhu.
Wanasu
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekihifadhi na kukiandika vizuri kabisa, tukio lilifanyika wapi, wakati gani, nani aliyefanya, kwa mazingira gani. Na siku ya Kiyama Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba atawalipa. Na hapa anasema makunna ghaibin, hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa hakukielewa hajakishughulikia.
hajakishuhudia. Naam.
Yani atawaeleza kwa uhakika, yani pamoja na kwamba atawauliza, lakini halafu vile vile na yeye atatoa, Allah subhanahu wa ta'ala atawaeleza biilmin, yani ala yaqinin.
Naam
Na hapo nini maana kwa ala yaqini? Ni kwamba huyo Allah huo wakati mkifanya halikumpotea hilo, na yeye yuko makini kwenye umadhubuti.
kabisa.
Katika aya ya 6 hii, falanasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Hii aya Naona zipo maeneo mengi sana Suratul Maida tumeipita kwamba wataulizwa mitume na kuhusu je, mmefikisha, na wale je, mitume mmewaitika vipi? Katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu amesema liyasala as-sadiqina an sidqihim. Maeneo mengi tutakuta wanaulizwa mpaka mitume wale ambao wamepewa wadhifa na Allah anajua wamefikisha sasa. Na katika baadhi ya kwali za baadhi ya waja wema kama vile Fudhail bin Iyadh rahimahullah asema aliposoma hii aya alilia sana, asema ikiwa mitume wataulizwa na Mwenyezi Mungu ajua ni kweli, liyasala as-sadiqina an sidqihim, sema fama balu sisi ambao ni wanafiki na waovu, ikiwa Allah atawauliza hawa, je sisi? Akasema hisabu itakuwa ni nzito sana. Ukiangalia aya kidogo imebeba ujumbe mzito, sababu wanaulizwa mitume alafu wataona wale ambao wamefikishiwa, na wakati Allah anajua, kama unavyoona aya iliyofuata kwamba tutawalipa an ilmi wama kunna ghaibin. Unaona, tutawalipa na sisi kwamba ni wenye kuwa ni mashahidi.
Lakini pia tukiongezea hapo hapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhadharisha tujiandae na majibu, kwamba ikiwa utakwenda ulizwa, kwa hiyo majibu yaandae. Kuyaandaa kwake ni majibu yale mazuri utakwenda yajibu wewe kwa kiambo kufanya mema. Ukiandaa majibu mbaya, ujue na wewe itakuwa mabaya kwako, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ile akasema atawalipa au tutawaambia kwa ushahidi maalum kwamba ilifanyika hili na hili na hili kwa ushahidi wa kutosha. Na ndio maana tunamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hotuba yake katika mlima Arafa katika hija ya muagano alilikariri sana, ilikuwa kila akisema ala hal ballaght, ala hal ballaght, na mwisho akasema Allahumma shahid, kwamba pale anatafuta udhuru kwamba ujumbe nimeufikisha, ili ile siku atakayosema Allah, yauma yajma'u rusula fayaqulu madha ujibtu, siku atakayokusanya mtume ulizwe mliitikiwa nini, mlijibiwa nini katika dawa yenu.
Allahumma fash.
Allah ajua zaidi. Kwa hofu nao waseme la ilma lana innaka anta allamul ghuyub, kutokana na uzito wa siku ile. Kwa hiyo ni jambo la kujiandaa nalo, kwa sababu lazima tutakwenda ulizwa kwa kila kipengele.
Yani masuhulia liljamii, isijekuwa waona wewe mimi na raba zangu, raba unaziona hizo raba utaulizwa nazo.
Naam, za kufutia.
Na inaweza ikawa inaunganisha pia mashekhe, maana tukiangalia kwamba mitume itaulizwa na wale ambao wafuasi waliotumiwa mtume wataulizwa pia. Katika hali ya kawaida, kila aliyekuwa na masulia kama anavyosema Sheikh, kila aliyekuwa amepewa majukumu ataulizwa siku ya Kiyama.
Yani kwa maana kwamba twatakiwa tu kama ilivyokuwa waliokuwa ni maduuwin wanatakiwa wapokee dawa na wataulizwa nayo, na wanaopeleka dawa nao ni wajibu wao kupeleka pia wataulizwa na walipelekaje.
Sawa.
Sheikh, ile takriban ukiangalia hata Mtume alipogawa ile masuhulia, si aliwataja kwamba fal imamu ra'i wa huwa mas'ulu an ra'iyati warajulu fi ahli ra'i. Kwa hiyo kama kuna masuhulia amebebwa, ikiwa hawa na masuhulia ni madogo, arrajulu fi ahli. Je, katika baadhi ya riwaya zimekuja kama vile al-amir ra'i wa mas'ulu an ra'iyati.
Alamir.
Kwa hiyo takriban nadhani kwamba mashekhe wana nafasi ya kuweza kuhojiwa kama vile waambiwe masuhulia. Aya inayofuata, wal waznu yawma idhin alhaq faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun waman khaffat
Mizani kweli eh? Mizani ni kweli.
waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu biayatina yadhlimun. Tamani tusimame hapa, na nadhani sijui kama tutaweza Kumaliza kwa sababu muda na sehemu hii ina wakfa mkubwa sana, sehemu ya mizani. Labda mimi nifanye itilali ndogo kwamba zimekuja katika baadhi ya akwali kwamba katika sehemu inayotisha siku ya Kiyama, pamoja maeneo yote ni magumu, sehemu ya mtu kuitwa kwenye mizani kwamba aende akapimwe matendo yake. Unapoitwa fulani bin fulani, waitwa uende ukapimwe matendo yako, je, yatakufanya uingie peponi au la? Wanasema maeneo haya hakuna mtu atakayemkumbuka mwingine, kila mtu anasema nafsi nafsi. Bali mpaka imekuja katika riwaya katika Sunan at-Tirmidhi kwamba Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alilia usiku taratibu mpaka Mtume akaamka sallallahu alaihi wasallam, ambia unalizwa na nini? Asema kinachoniliza nimekumbuka moto ndo nikawa nalia. Kisha akamwambia ya Rasulullah, mtakumbuka wake zenu siku ya Kiyama? Asema maeneo matatu hakuna mtu ambaye ataweza kumkumbuka mwenzake. Sehemu mtu anaitwa akapima matendo yake, na sehemu mtu anaitwa kwenda kupewa
Kitabu chake
suhufu ile karatasi lake au kitabu chake cha matendo, na sehemu mtu anapita kwenye sirat. Maeneo hayo hakuna mtu atakayemkumbuka mwingine. Kwa leo maeneo ya mizani ambayo tumezoea sana, mpaka mtu ashakuwa amekufa, tumekaa kwenye kaburi, mwambie wana almizan haq, mizani ni kweli, ni eneo linatisha sana. Na hizi aya sio kiukweli, kwa leo kipindi cha leo naona tutaogelea, sababu kwanza kuna khilafu za wanazuoni. Je, inapimwa matendo au itapimwa yale makaratasi, kile kitabu, au mtu mwenyewe utaingizwa humo ndani?
Mtu mwenyewe.
Naomba tuingie janibu mbili, janibu ya kiilmu na janibu ya kiroho, kwa sababu ni sehemu nzito kidogo. Lakini shekhe, kama nilivyozungumza, kwa sababu kwa mimi nikizungumza mara nyingi nashazoea muda umetupa mkono. Tutakuja kuzianza kwenye kipindi kitakachofuata inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, wakati nimekuta tumefikia tamati wa kipindi chetu, biidhnillahi taala tutakuja kuendelea sehemu ambayo tumesimama katika aya zetu za leo. Tukuage tukusema wailika.
الهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.